Okay, tumekutana tena Rabaone, na kama ni mara ya kwanza nikukaribishe tu kwamba hapa tuwa tunajifunza vitu tofauti tofauti vya kijasiriamali, lakini leo hii tupo kwenye mambo ya ushonaji, yani fashion and designing. Lakini sasa kuna channel mpya ambayo nimekufungulia wewe ambaye ni fundi cherehani au ni mtu ambaye unataka kujifunza kushona. Hii ni channel mpya kabisa na nimekufungulia kwa niaba yako wewe. Inaitwa Na Designing. Nitaiweka chini hapo kwenye description box ili ukasubscribe, au unaweza ukaitafuta mwenyewe, andika tu Na Designing na utaenda kuipata. Hii, yani kule tunaongelea mambo yote ya ushonaji. Kule hakuna mchangamano, kule hatuchanganyi na kitu chochote, ni ushonaji peke yake. Kwa hiyo ukienda kule utajifunza mishono, utajifunza kudesign, utajifunza kukata nguo na kushona, vitu kama hivyo. Nenda ukasubscribe na ujifunze mengi sana ya ushonaji. Kule ni kushona tu, kule tunashona tu. Lakini hapa Rabaone tunafanya vitu vyote kwa ujumla. Tunashona, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza chaki, tunatengeneza nini. Hapa kuna vitu vingi. Sasa kama wewe ni mshonaji, basi ni vyema ukaenda pia kule ukawa umesubscribe kule pia ukawa umejifunza vitu vingi kutoka kule na pia kutoka hapa Rabaone. So leo bwana, kuna swali ambalo nimeulizwa na mtu anataka kwamba nimuonyeshe namna ya kukanyaga na kuendesha nini cherehani, yani kukanyaga pedo na kuisukuma pedo. So na hiki ndiyo kitu, yani kigezo cha kwanza ambacho wanaojifunza wanafeli. Wengi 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 wanafeli hapo kwenye kusukuma, kwenye kukanyaga na kusukuma cherehani. So ukimaster kukanyaga na kusukuma cherehani, basi tayari umeshaanza kuwa fundi. Kitakacho kufanya ni wewe kuboresha tu ukataji. Ukishamaliza kuboresha kukata, basi tayari umefanya nini? Umejua kushona. So haraka haraka nikuelekeze vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uanze navyo. Kwanza ni eneo ambalo utakao kuwa umeiweka cherehani yako. Haijalishi utakuwa umeiweka kwenye tiles, utakuwa umeiweka kwenye simenti, utakuwa umeiweka kwenye mchanga, kwenye udongo, kokote kule utakapokuwa umeiweka, ni hakikisha kwamba kwanza cherehani yako inatakiwa iwe na, yani iwe imara, yani haina ule mtikisiko, haitikisiki. Sawa? Na kwenye cherehani kuna kuja hizi ni taili. Cherehani inakuja na taili zake za vyuma. Kwa hiyo hakikisha hizi taili zimegota vizuri chini, zimekaa vizuri. Labda cherehani yako haina hizi taili, ni kwamba unaweza ukatafuta labda hata karatasi au hata jiwe, hata mbao ukaweka hapa chini ili kwamba cherehani yako isitikisike. Unaona kama hii haitikisiki. Kwa hiyo unatakiwa upate eneo ama eneo lako ambalo utakao kuwa umeliseti cherehani yako liwe la namna hii. Sawa? Lisiwe na ule mtikisiko. Kitu kingine ni kwamba uhakikishe cherehani yako huku chini kumebaki nafasi, kuna nafasi, yani hiki, yani hii pedo haishikwi sehemu yoyote au haikalii kitu chochote, yani iko free. Hakikisha sana iwe free, haina sehemu yoyote ambayo itakuwa imeshikwa ama imekandamizwa. Kwa hiyo iko free, ambayo iko free kutikisika, kupanda na kushuka. Sawa? Iko ni kitu cha muhimu. Kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba hakikisha kwenye ringi, yani kwenye hii, kuanzia kwenye pedo hadi kwenye ringi kwamba kuna ulaini, umeweka mafuta au umeweka grease kwa niaba kwamba iwe na ulaini. Hapa hakikisha kuna mafuta, hapa umefuta kuna mafuta, hapa kuna mafuta, kwenye ringi pia huku kuna mafuta. Hicho ni cha msingi pia cha kuzingatia na ni lazima kuwe hivyo. Cha mwisho kabisa cha kuzingatia hapa ni kwamba unahakikisha kamba yako hii ambayo imeshika ringi hili la chini yani ringi la pedo na ringi la cherehani imekaza. Yani unahakikisha kamba yako imekaza vizuri, isiwe ile kamba ya kutoka mara kwa mara. Sawa? Ni kamba ambayo imeshika vizuri na iko vizuri. So baada ya hapo basi unatakiwa uanze kazi za kufanya nini? Kazi za kuanza sasa kuendesha hii pedo. Leo tunaongelea pedo tu kama nilivyokuambia. Cha kwanza cha kufanya kabla hujakanyaga pedo, kwanza hakikisha umevaa viatu. Haijalishi ni kiatu gani, haijalishi ni sendo, haijalishi ni kanda mbili, haijalishi ni kiatu cha kufunika, lakini hakikisha umevaa viatu. Kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kwamba cherehani ni kitu cha kwanza kinachoingiza ganzi mwilini kwa mtu. Haijalishi yani kwamba mimi sisikiagi kitu bwana, sinaga ganzi, sinaga, sawa, lakini kadri siku zinavyoendelea kusogea, miaka inavyoendelea kuzidi, utajionea mwenyewe. Cherehani inaweka ganzi kubwa mno. Sasa hizi cherehani za kwetu hizi za domestic ambazo ni za kuendesha kwa miguu. Za umeme afadhali, hata za umeme na zenyewe pia zina mtetemo fulani hivi. Kwa hiyo cherehani inaweka sana ganzi mwilini. Kwa hiyo hakikisha umevaa viatu. Kuna watu wengi hasa hasa wadada, utakuta yeye tu tayari ameshavua viatu, anakanyaga bila viatu. I say, acha kufanya hivi, utaumia huko mbeleni. Kwa kweli utaumia Huko mbeleni. Unaweza ukaweka nani? Unaweza ukatandika kitu hapa, alafu pia ukaweka miguu, ni sawa, lakini cha msingi ni kwamba uvae viatu basi. Na viatu hakikisha visiwe viatu vya juu vile vya nini, vile vya michuchumio, hapana. Iwe kiatu chochote tu ambacho kitakuwa kipo vizuri kukanyagia hapa. Sawa? So baada ya hapo sasa unakuja sasa kukanyaga yani pedo yako. Utakapokuja kukanyaga pedo ni kwamba cha kwanza unafanya hivi. Sorry, kitu kingine sikukwambia ni kuhusiana na kiti. Kiti kinachofanya kazi kwenye cherehani asilimia kubwa kwenye cherehani kama hizi ni kiti, vile viti vya stuli. Inawezekana ikawa ni stuli ambayo ina nani ya kuegamia, sawa, lakini si shauri sana nani ya kuegamia. Stuli ile ambayo ina nani ya kuegamia ni nzuri sana, na uhakikishe kwamba ni stuli ambayo imekufanya wewe uwe comfortable. Yaani kiuno kiwe kimekaa alafu mgongo umesimama, sio ule mgongo wa kukunja. Maana ukikunja mgongo mara kwa mara uti wa mgongo na wenyewe pia. Hakikisha hiyo pia una stuli nzuri. So baada ya hapo unakanyaga hivi. Na unapokanyaga hivi wengi wanadhani labda akikanyaga hivi hawezi kusukuma cherehani vizuri. Mwingine anakuta anaweka hivi kwamba mguu mbele mguu nyuma hivi. Hii hapana, hii hapana kabisa, hii sio nzuri. Kwa hiyo ya mguu mbele ya mguu nyuma hapana, hii sio nzuri. Inatakiwa miguu yote ilingane, unaweka mguu sawa hivi. Sasa ukishaweka mguu sawa hivi, utakachokifanya ni nini? Utakachokifanya ni kwamba utawasha cherehani yako kwa juu, kama ni mwanzo au kama hujawa mzoefu, utawasha cherehani yako kwa juu. Yaani ile ringi ya juu, ringi ya cherehani kabisa ile, utaivuta kutoka mbele kuja nyuma, yani ikufate wewe. Sawa? Ikikufuata wewe ndio cherehani inashona. Ikienda mbele cherehani haishoni. Kwa hiyo inatakiwa ije nyuma. Sawa? Kwa hiyo nitawasha, uone nitakapowasha, angalia miguu yangu. Nikiwasha pedo inacheza. Hapa nawasha nini? Nawasha kwa kutumia mkono. Sisukumi mimi nimekanyaga tu, lakini unaona miguu yangu inafanya nini? Inacheza. Yes. Hivi miguu inavyocheza na wewe unatakiwa ujikaze, yani ufanye mazoezi ya kwamba ukiwasha huku ufate ile system, yani ufate ule mwenendo wa ile ringi inavyokufanya. Yani hivi mfano, imenishusha mbele, inanishusha visigino, imenishusha vidole, sawa, imenishusha visigino. Mimi siendeshi, nimekanyaga tu, inanishusha vidole, imenishusha visigino, na mimi nitafuata mfumo huo huo unavyofanya kwamba ikinishusha kisigino nashuka, nashusha kisigino, ikinipandisha vidole napandisha vidole, hivyo hivyo. Sasa nianze sasa niwashe alafu niendeshe, sawa. Hapa imenishusha kisigino na mimi nimeshusha kisigino, kisha nimeanza kupandisha. Hapa sasa mimi nimeanza kufanya kazi, sawa. Hapa nimeanza kufanya nini? Nimeanza kuiendesha mimi. Kwa hiyo sasa nikupe sasa wazo na nini, akili nyingine ya kufanya. Akili zako wewe zisiwe kabisa kabisa kwenye miguu yako. Acha kuwaza miguu. Sawa? Acha kuwaza miguu. Wewe utakachokiwaza, waza sindano pale inaposhona. Macho yako na akili yako ilenge pale kwenye sindano. Hii miguu itakuwa inajiendesha kama cherehani inavyo, yani ile itakuwa inafuata system ya cherehani vile vile. Kwa hiyo walio wengi, wanafunzi wengi wanaanza kufeli hapa. Yeye akili yake yote anaiweka kwenye miguu. Kwa hiyo inampa ile nani nzito ya kuwahi kumaster miguu. Kwa hiyo hakikisha akili imetoka kwenye miguu, akili imehamia kwenye sindano. Sawa, akili ikihamia kwenye sindano, miguu yenyewe itajiendesha yenyewe bila shida yoyote. Ni swala la mazoezi tu, utafanya mazoezi mara kwa mara, lakini miguu itajiendesha yenyewe kama yenyewe. Cha msingi ndio hivyo. Sawa? Unakanyaga, alafu unawasha cherehani yako. Unapowasha cherehani unafuata system ya ile cherehani ulivyoiwasha, kisha unaanza kutembea nayo, na uhakikishe kwamba miguu yote umeiweka kwenye usawa ambao uko sawa. Hicho ni cha muhimu. Au kama utakuwa tayari umeshakuwa pro, unaweza tu ukakanyaga na ukaanza kufanya nini, na ukaanza kuwasha we mwenyewe bila shida. Sawa? Kama umeshakuwa pro. Hapa hivi nimewasha bila kushika cherehani, bila kushika ile ringi ya cherehani. Lakini kama wewe mwanafunzi, lazima uanze kwa kufuata mfumo wa ringi la juu linavyokusukuma. Kwa hiyo unaendesha kutokana na ringi la chini. Hakikisha ringi unavyolisukuma unalisukuma kwa kuja nyuma, usisukume kwa kwenda mbele, unalisukuma kwa kuja nyuma. Ukisukuma kwenda mbele, cherehani yako haitoshona. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba unakanyaga pedo kwa kuja nyuma, ringi inazunguka kwa kuja nyuma. Inakuwa ngumu kama ni mwanzo, kwa sababu kila kitu mwanzoni yani mwanzo ni mgumu, kila kitu mwanzo ni mgumu. Lakini Itakuia uwepesi kama utaendelea kufanya mazoezi mara kwa mara na kuzingatia chenye kukiongea hapa. Fanyia mazoezi ya mara kwa mara na uhakika kama ukifanya mazoezi ya mara kwa mara haitokuchukua wiki moja, utakuwa umemaster kila kitu hapa kwenye kukanyaga, haikuchukui wiki moja. Kwa hiyo fanya mazoezi hivyo na uhakikishe akili zako zote uziweke kwenye sindano, usiweke kwenye miguu. Hicho ni cha msingi sana pia cha kuzingatia. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone, ni kuombe tu, kuna channel mpya ambayo tumefungua ya kushona, mambo ya designing, tuta design vitu tofauti tofauti kule kwenye ile channel mpya. Kwa unaweza ukaenda ukasubscribe channel ile ili ukajifunza mengi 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 zaidi. Tukutane video zinazofuata na mafunzo zaidi.